Hujambo mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi kwa mara nyingine tena. Nina taarifa kubwa sana kutoka hapa barani Afrika ambapo mataifa matatu ya Afrika Magharibi, Burkina Faso, Mali pamoja na Niger yametangaza kujiondoa kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC rasmi leo hii. Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza kujiondoa mara moja katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, chombo chenye makao yake makuu mjini Hague, Uholanzi. Hatua hii imeibua mjadala mkubwa kwani nchi hizo zimetaja ICC kama chombo cha ukandamizaji wa ukoloni mamboleo kinacholenga zaidi bara la Afrika. Serikali za kijeshi zinazoongoza mataifa hayo zilisema hazitatambua tena mamlaka ya ICC wala mahakama kuu za Umoja wa Mataifa. Viongozi wao walisisitiza kuwa mahakama hiyo imeshindwa kushughulikia uhalifu wa kivita, mauaji ya halaiki na uchokozi unaotekelezwa na mataifa makubwa, huku ikiweka mkazo wake zaidi barani Afrika. Mataifa hayo matatu yameishtumu ICC kwa kulenga mataifa dhaifu hasa barani Afrika, kupuuzia uhalifu wa kimataifa unaohusisha mataifa yenye nguvu na kuwa chombo kinachoendeshwa kisiasa kwa maslahi ya Magharibi. Wameungana na sauti za viongozi kama Rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye amewahi kuishutumu ICC kwa upendeleo dhidi ya Afrika. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ilianzishwa mwaka 2002 kushughulikia mauaji ya halaiki, uhalifu dhidi ya ubinadamu, uhalifu wa kivita na uhalifu wa uchokozi. Hata hivyo, kati ya kesi 33 zilizofunguliwa tangu kuanzisha kwake, zote isipokuwa moja zimehusu Afrika, jambo linaloibua tuhuma za upendeleo na ukoloni mamboleo wa kisheria. Burkina Faso, Mali na Niger zimekuwa na uhusiano wa karibu na Urusi, taifa ambalo rais wake Vladimir Putin alishatolewa hati ya kukamatwa na ICC. Wachambuzi wanaona uamuzi wa nchi hizi pia ni ishara ya mshikamano na Urusi na ni njia ya kupinga ushawishi wa mataifa ya Magharibi, hasa Ufaransa ambayo kihistoria imekuwa na nguvu kubwa kisiasa na kiuchumi katika ukanda wa Sahel. Mbali na ICC, nchi tatu zimekuwa pia na mvutano mkali na ECOWAS, Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi. ECOWAS imekuwa ikiwataka viongozi wa kijeshi kurejesha tawala za kiraia baada ya mapinduzi ya kijeshi, lakini viongozi wa mataifa hayo wamekataa, wakiona shinikizo hilo linaendeshwa kwa niaba ya mataifa ya Magharibi. Vikosi vya kijeshi vya Burkina Faso, Mali na Niger vimekumbwa na lawama za ukiukwaji wa haki za binadamu. Hata hivyo, nchi hizo zinakabiliwa na ghasia kubwa zinazoendeshwa na makundi ya kigaidi kama Al-Qaeda na Islamic State, jambo linalozifanya zitangaze kujikita zaidi katika usalama na uhuru wa maamuzi yao. Hatua ya kujiondoa ICC inaleta changamoto na maswali mapya. Kwanza, ni nani atakayewajibisha viongozi wa vikosi vya kijeshi vinavyotuhumiwa kwa uhalifu wa kivita endapo ICC haitakuwa na mamlaka tena? Pili, je, ICC kweli ni chombo cha upendeleo au ni kisingizio cha viongozi wa kijeshi kuepuka uwajibikaji? Afrika inaweza kuunda taasisi mbadala huru na yenye ufanisi itakayoshughulikia masuala ya haki na uhalifu wa kivita. Kwa ujumla, uamuzi wa Burkina Faso, Mali na Niger kuondoka ICC ni sehemu ya mwamko mpya wa kisiasa barani Afrika ambapo mataifa yanapinga kwa sauti kubwa kile kinachoitwa ukoloni mamboleo. Wakati mataifa haya yanajenga ushirikiano mpya na Urusi, yanajiondoa pia kwenye mifumo ya kisheria na kimataifa inayoongozwa na Magharibi. Hatua hii huenda ikaathiri mustakabali wa uwajibikaji wa uhalifu wa kivita barani Afrika na kwa wakati huo huo ikazua mjadala mpana kuhusu nafasi ya Afrika katika taasisi za kimataifa. Uamuzi wa Burkina Faso, Mali na Niger kujiondoa kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC si tukio dogo hata kidogo. Ni hatua ambayo ina ujumbe wa kisiasa, kiusalama na hata kihistoria. Na kuna mambo kadhaa muhimu ya kuzingatia katika kuangazia jambo hili, kwa sababu kwanza kabisa, kwenye upande wa siasa za ndani na uhalisia wa serikali za kijeshi, nchi hizi tatu zinaongozwa na wanajeshi baada ya mapinduzi ya kijeshi. Serikali za aina hii mara nyingi hukabiliwa na tuhuma za ukiukwaji wa haki za binadamu, hasa katika vita dhidi ya magaidi wa Sahel. Kujiondoa kwa ICC kunawaondolea presha ya kisheria kutoka nje na kuwapa nafasi ya kudhibiti simulizi kwamba wao ni wapigania uhuru, wako dhidi ya ukoloni mamboleo. Lakini kwenye upande wa ICC na swala zima la ubaguzi ni kwamba ni kweli kwamba ICC imekosolewa kwa kulenga Afrika zaidi ya mabara mengine. Takwimu zinaonyesha karibu kesi zote kubwa zimefunguliwa barani Afrika.
Hii inawapa viongozi wa Afrika hoja ya kusema ICC ni chombo cha kisiasa. Lakini vile vile hoja inayojitokeza ni kwamba kama ICC si suluhu, basi Afrika imejiandaa vipi kujenga taasisi mbadala ya uwajibikaji wa uhalifu mkubwa? Hilo ni swali. Lakini kwenye nafasi ya Urusi na upinzani dhidi ya Magharibi ni kwamba hatua hii pia ni sehemu ya mwelekeo mpya wa nchi hizi tatu, kwamba Burkina Faso, Mali pamoja na Niger ambao ni marafiki wakubwa ikiwa nchi zao zinaendeshwa kijeshi, kwamba ni njia au mwelekeo mpya wa hizi nchi wa kuimarisha uhusiano na Urusi na kupinga ushawishi wa Magharibi, hasa Ufaransa, kwa sababu taifa la Urusi limekuwa ni taifa ambalo limekuwa likipingwa vikali na mataifa Magharibi, na Urusi ina ushawishi mkubwa kwenye hizi nchi, Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Kupitia ushawishi wake, basi mataifa haya yameona kuna haja ya kuweza kuunga mkono Urusi na kutowatenga kwenye hili, kwa sababu jambo moja likitokea, kama ni nchi washirika, basi wana wajibu wa kuweza kushirikiana kwa namna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo kuna namna ambayo mataifa haya yameonyesha kwa jinsi gani yanashirikiana na Urusi kwenye kila hatua. Lakini moja kwa moja hapa kuna athari ambazo zinaweza kujitokeza kufuatia maamuzi haya ambayo Mali, Burkina Faso pamoja na Niger wameweza kuyachukua. Yanaweza kusababisha kwamba uamuzi huu unaweza kusababisha kupungua kwa imani ya wananchi wa Afrika kwa ICC na taasisi za kimataifa, lakini kuimarika kwa mshikamano wa kisiasa na kijeshi kati ya Burkina Faso, Mali pamoja na Niger, lakini kuwepo kwa ombwe la uwajibikaji, kwani waathirika wa uhalifu wa kivita huenda wakakosa mahala pa kupata haki kabisa. Kwa ujumla, hatua hii ya kujiondoa ICC ni alama ya mapambano ya kisiasa na kiitikadi barani Afrika. Inawaonyesha kwamba viongozi wa kijeshi wa Sahel kama wapinzani wa kile wanachokiita ukoloni mamboleo, lakini pia inaleta hatari ya kuzorotesha misingi ya uwajibikaji wa kimataifa. Swali kubwa linalobaki ni je, Afrika iko tayari kuunda mfumo wake huru na wa haki wa kimataifa, au huu ni mwanzo wa enzi ambapo viongozi watakuwa huru kufanya lolote bila kuhojiwa? Mambo ni mengi ambayo yanaibuka hapo katikati, lakini hii ni moja kati ya taarifa kubwa sana, taarifa ambayo itawachukiza sana watu wa Magharibi kutokana na hiki kitu ambacho kimeamuliwa na viongozi hawa wa upande wa Sahel, Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Kuna mengi mtazamaji ya kuyafahamu, lakini tutaendelea kujuzana zaidi na zaidi nini ambacho kinajiri katika uga wa kimataifa. Cha msingi kabisa mtazamaji ni kuweza kuwa karibu nasi wakati wote kwa kusubscribe channel yetu ya Zone Media, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Uko nami muda wote mtangazaji wako Victor Moshi, tukijuzana yale yote ambayo yanajiri katika uga wa kimataifa. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutuchagua sisi kama Zone Media. Salia nasi wakati wote.